Tumepata siri kwamba ndiyo ambaye alitabiri kifo. Je, ni kweli au la? Lakini tunaweza tukasema rest in peace ni neno ambalo unaweza kucomment, na kama una roho ngumu naomba ndo uangalie hii video, lakini kama huna roho ngumu usiangalie hii video, na kama unakubali kuangalia basi naomba kwanza ushushe neno rest in peace hapo chini ili ukajue aliyetabiri hichi kifo. Bwana bro, pole sana. Kweli ulitabiri huu msiba?
Ni kiukweli nasikitika sana kwa sababu kwanza kuna muda nalaumu kwa nini na nguvu hizi ambazo nimepewa katika chama cha Freemason, kwa nini mimi ni patra? Kwa sababu unajua kifo cha Dida nilishakitabiri kabla hajafa, mwezi kabla ya niliongea, na kuna media niliongea nikasema kwamba Dida atakufa. Tena nilisema kama mtangazaji wa Wasafi wa kike ambao wanachamba watu lazima atakufa yule mashamsham. Yaani siamini sababu kuna media niliongea, nikaenda Kongo nikazungumza, nikaenda Kenya nikazungumza. Na wewe pia kuna interview moja ulikuja kunioji, ilikuwa ni mwezi wa 7. Nilizungumzaga Wasafi, lazima kuna mtu atakufa ambaye ni Dida. Nikataja jina, nikataja msuko anaosuka bwana suka nywele za hivi, nikamuona kwa sababu nimeona kwenye nyota zetu. Kwa hiyo nasikitika, yani of course siamini. Yani kama na nguvu za kiasi. Kwa hiyo mimi kifo cha Dida nilikitabiri, na maana yote ambayo Dida ametokea, sijui kuhusu Dida, jamani familia ya Dida mnisamee sana, sijui Diamond nisamee sana, bosi, utabiri lazima ukamilike. Mimi kitu nikikitabiri lazima kitakamilika, na uwezo pia kutabiria mtu. Kwa hiyo jamani Wasafi team kwa ujumla mnisamee, sababu mimi sikutegemea kama niongea utabiri katika media kama Dida atakufa, na kweli Dida kafa. Kwa hiyo kuna kitu pale cha kujifunza, kuna kitu cha kukamilisha. Na nilivyoongea mlidharau familia ya Dida, mke wa Dida, sijui nani mume wa Dida, wewe Dida sijui ule mwacha mara ya kwanza, mume wa pili. Nilivyoongea wewe ulibidi kunitafuta, kuniambia King Cobra, hapa tufanyeje, msaada gani? Ungenifuata tungetoa kafara au tungeenda kufanya ibada ya maombi ya kina ya kuzama, huenda hata Dida singefariki. Kwa hiyo mimi naona kama kifo kama mimi nilosababisha, yani nasikitika Dida kufa. Mimi naumia sababu ni binadamu kafa ambayo namtambua na namthamini. Kwa nini imekuwa hivyo? Au kwa nini hata kama ni kafara Diamond sana ni kafara hata kuitoa. Lakini kafara Diamond ilibidi mtu mwingine amchague, hakuwa Dida. Lakini sasa mimi nitabiri na mlidharau. Unajua vitu ambavyo huwa naviongea mara nyingi huwa hili na mengine liliyofundishwa, jamani, liliyofundishwa kwa watu wote duniani. Ninapokuwa naongea kitu itabidi mkitilie maanani.
Pole sana kijana, pole sana, pole sana bwana. Hapa ndo tunaondoka, tunaenda sasa nyumbani akatupe full story. Naomba mtulie kidogo, afute machozi, atatupa full data kwamba yeye ni nani na anatabiri vipi hizo nyota. Pole sana.
Yaani nachukia kuwa Freemason kwa wakati mwingine sababu natabiri maisha. Unajua licha ya Dida kwa sababu ni star, na maana msiba huu umetrend. Hata kutrend vile kwenye media nyingi, msiba wa Dida ni mimi mwenyewe ndio sababisha. Sababu nilikuwa nishawaambia media kwamba Dida lazima atafariki.
Kwani wewe na Mange Kimambi huwa mnawasiliana?
Mange tunawasilianaga lakini kwenye simu, sio kichama. Mange sio Freemason, lakini huwa tunawasiliana na hata hizi habari. Mimi niliongea Mange azusha kama Dida kaumwa moyo, Mange ndio azusha. Kwa mimi ndio nilimpigia simu kama Mange zusha Dida kama moyo ili tufiche ile aibu. Lakini Dida ana ugonjwa ambao sisi tulimwekea, ugonjwa wa chama cha Freemason sio wa kawaida, na hata hapo mbele nitazungumzia. Kwa hiyo Mange Kimambi, wewe kama unanisikiza kule, mimi nilikupigia simu ukasema moyo, mimi nakushukuru, lakini mimi leo imenisuta zaidi. Kwa nini nitabiri kitu mtu afe? Unajua mimi watu wengi huwa natabiria watu wengi nikisema utakufa, utakufa kweli. Na sababu zingatia mimi utakufa. Nimetabiri misiba mingi zaidi, kuna watu karibia 78 nimetabiria kifo, lakini huwa na vizuia vingine. Lakini sababu hichi kifo cha star kimeniuma. Na hata hapa natabiri kuna star atakufa Bongo tena. Kuna star atakufa, atakuwa ni superstar wa kiume na ni msanii wa mapiano. Sasa sijajua ni nani, lakini sijajua ni nani, lakini naona katika ibada kama kuna msanii atakufa Bongo.
Chino.
Nasikitika na hiyo roho, nataka nizuie. Sasa sijui ni nani. Ila nitaka kumjua. Kila nikikaa kwenye ibada nataka kumuona. Anapotea. Kuna roho ya mauti amewekewa jamani. Jamani wasanii kweni makini. Mario, Chino, Vanny Boy kweni makini. Kuna maadui ambao wanawaandama. Si kila mtu anakupenda. Kwa hiyo mimi ninapotabiri kitu nitafute tuzungumze nijue wapi kukusaidia, ila naomba Mungu tu. Naomba Lucifer usimchukue msanii wa mapiano. Mimi ndo nakaya jamaa, mimi ndo ninaowaua watu. Naomba Mungu roho yangu Nafsi yangu iponye jamani. Dida nisamehe kuliko Dida marehemu, umekufa lakini najua upo kwenye chama cha Freemason unaishi, lakini Dida, mimi Dida nakuahidi marehemu Dida, naongea naye Dida. Dida hautaingia kuzimu wala hautaingia jehanamu. Kwa sasa hivi Freemason nitakuombea ruhusa kule, wasikupe adhabu, wakutafutie mji uende ukaishi nafsi yako. Na mimi Dida nitamsaidia nafsi yake Dida nitaichukua nitaipeleka kwa mtu mwingine, ataenda kuishi nchi nyingine. Lakini leo inauma sana. Yaani
Asante sana, pole sana bwana. Huyo ndipo tunaachana hivyo kwamba makubwa anayoyapitia na mengi ambayo ameyatabiri tayari yanazidi kutimia. Huyu sio Dokta nani wala nani, ni mtabiri wa nyota. Chao mpaka AmaizingTV. Unayemwona mbele yako ni King Cobra, King Majoka. Ni siku kama 3 au 4 toka msanii na mtangazaji bora kabisa wa kipindi cha Wasafi Media cha Mashamsham, Dida unaweza ukamwita hivyo, alipoteza uhai. Basi leo hii tumefika kwa bosi mwenyewe mkuu ambaye anazidi kuishi hapa katika ili eneo, na akashatuambia kwamba amekuja kwa ajili ya kufanya interview na sisi. Sasa sijajua kwamba leo anakuja kueleza vitu gani, lakini tutakuja tujue kwamba msiba ni kitu cha maajabu bwana. Siri zito zimevuja. Ninapozungumzia siri zito zimevuja, unaambiwa hakuna mafanikio bila kafara, lakini kumbe ilifanyika kafara. Cha muhimu kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification so na habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana Blue, habari sasa.
Lucifer ashukuriwe, salama. Ni mbaya pia kwetu sisi kwa sababu kuna mastaa wanataka kutoka kwenye chama chetu kwa sababu ya kuua watu bila mpangilio, ya kukosea masharti. Kwa hiyo kwa mimi ni mbaya kwa sababu naona Didi kama vile mnaona habari zake mbaya, wanachafua chama. Kwa hiyo mbaya, ila ni nzuri kwangu mimi kwa sababu na pesa, nakula, naishi ninavyotaka. Na pesa ndefu, ndio maana naona maisha mazuri. Yaani mimi of course kila siku ni nzuri, ila mbaya ukiona nasema mbaya ujue kuna memba wangu au kuna kijakazi wangu au kuna mfuasi wangu ambaye anafanya makosa katika chama, ndio mbaya. Lakini kila siku of course mimi ni nzuri, hakuna siku ambayo mbaya kwangu.
Tumeona ni kama siku 3 hivi kumetokea na msiba, na umetueleza kwamba kafara za mwisho wa mwaka zilianza kutoka kwa Zabron Singers na sasa zinaenda kwa watu mbalimbali Tanzania. Kwa nini mnaweza sana kuwatoa kafara na miezi kama, maana inakuwaga wa 9 wa 10, 11, tunaona 12 Kanumba naye alikufa. Ili swala mmeliweka.
Kwanza nizungumze kitu kimoja. Chama cha Freemason nipende kukanusha hapo, hatuna kafara ya binadamu. Ukiona mtu kafa ni adhabu. Yaani hao Kanumba waliokufa ni adhabu. Kafara zetu sisi ni za wanyama tu. Kuhusu msiba wa Dida, kwanza kabisa siwezi kuumia kwa sababu yeye ndio aliyokufa. Mimi siwezi kuumia sababu kafa mtu, acha afe.
Kwa nini unasema acha afe?
Kwa mimi ndio aliyokufa. Mimi siwezi kuumia sababu mimi sijafa. Kafa yeye. Sawa eh? Na unajua maisha ndivyo alivyo. Lazima watu wafe, watu wazaliwe. Sasa wanapokuwa wanaendelea wao kukaa bila kufa, nani afe? Ambao hatufi ni sisi chama cha Freemason. Sababu mimi nikifa nafsi yangu inaingia kwa mtu mwingine. Nipende kuzungumzia kwanza kifo cha Dida, marehemu Dida, mtangazaji mashamsham wa Wasafi. Ile pale ni kafara ya bosi wake. Unajua Diamond ilikuwa afe kuhusu msakata wa P Diddy. Kwa sababu Diamond na P Diddy walikuwa kwenye contract za chama. Diamond kuna baadhi ya makosa ameyakosea. Tukamhukumu Diamond kufa sababu kwenye chama unapokosea kosa tukamhukumu Diamond kufa. Sasa kuna siku niliongea kwamba ili upone kama umepata adhabu ya kifo, ili usife lazima umtoe mtu wa karibu yako unayempenda na anayekupenda. Sio hapo, umenielewa?
Kwa nini sasa kwamba mnachokisema kwamba huwa inatakiwa mtu atolewe? Kwa hiyo kwamba kutoa kwake yeye kafara ilibidi amtoe kafara ya mtu mwingine. Ni kazi kwenye association sijui Kiingereza.
Kwa sababu contract ya Diamond na P Diddy ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo of course Diamond kuna baadhi ya kafara za nyama hakutoa. Tukampa adhabu, wewe unatakiwa ufe. Unapotaka kufa kama umeandikwa wewe kama wewe nani utakufa leo. Ili upone lazima uchague ile nafsi, roho yako ya mauti ile ambayo lazima tukishakupa adhabu. Unajua kifo hakimbiliki. Tukishakupa adhabu tutakuwekea roho ya mauti. Kwa hiyo popote pale hata ukimbie utakufa tu. Kwa hiyo roho yako mauti ili uondoe lazima afe mtu badala yako. Kwa hiyo Diamond akaamua isiwe kesi. Mama yangu asife. Nimuue nani? Mfanyakazi wangu. Kwa sababu mfanyakazi wake naye Diamond, Dida, marehemu Dida naye pia kifo chake amejitakia. Diamond kabisa kiuhalisia ilibidi amue Tifa mtoto wake, sawa? Ehe. Alivyoona Dida haelekei, ikabidi amtoe Dida. Kwa sababu Dida Diamond alikuwa amemsuka kuwa mfanyakazi mkubwa wa chama cha Freemason kupitia Wasafi. Ndio maana Wasafi imeenea sababu ya Dida. Yaani Dida ameshika Wasafi na naongea kweli. Diamond ile Wasafi kwa upande mwingine sio yake. Yaani Wasafi Diamond sio ya kwake.
Ni ya nani?
Ni ya P Diddy. Wasafi.
E bwana, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakapokuwa one. Siri zinazidi kuvuja. Kumbe hata Wasafi inasemekana anamiliki P Diddy. Na kafara ilikuwa ni sehemu ya maisha. Je, hivi kwamba kafara kwa hiyo kwamba ni kila mwisho wa mwaka zinatolewa, na umesema kafara nyingi nyie kwenu mnatoa ni za wanyama. Narudi kwenye upande wa sadaka sasa. Sadaka ni nini katika upande wa chama chenu?
Kwanza sadaka ni kitu ambacho mtu anakitoa kwa ajili ya Mungu, miungu, majini na malaika ili apate kitu fulani. Sadaka ziko nyingi zaidi za chama. Japokuwa sadaka za chama ni za wanyama pia. Yaani sadaka kuu ya kafara, niseme tu sadaka ni kafara moja kwa moja. Yaani sadaka sio hela wala ni kafara, ni mnyama.
Sasa tunazungumzia kwa mfano sadaka ya kanisani, ile sadaka ni aina gani?
Ni roho, damu. Sadaka ni ile, ni kama maagano. Ya kanisani ni kama vile mnawapa watumishi. Mnampa watumishi kujenga kanisa. Kama wewe, mimi labda nilikuwa naumwa. Naumwa lakini sasa madhambi yangu naenda kutubu, natoa sadaka kwa mtumishi fungu la 10, si ndivyo? Ili nipate kitu fulani. Kwa hiyo sadaka ni madhabahuni. Lakini madhabahu ya chama cha Freemason ni damu. Sio hela, ni damu. Madhabahu yanataka damu ya mnyama, majini yanataka damu. Sijui tumeelewana hapo? Watu wengi kuna siku najua tu nizungumzie somo la sadaka, somo la ibada. Watu wengi hawajui ibada za Freemason, kama kuna ibada za nje na ibada za ndani, hamjui. Bado narudi kwa Dida. Sasa Dida, Diamond alivyo, kwanza Dida kabla kabisa ya hajaingia Wasafi, kipindi anaingia Wasafi, Diamond alimconvince Dida aingie Freemason. Dida alikataa. Dida aligoma, amegoma, hataki Freemason. Baada ya hapo Dida akaathirika, akawa mwathirika ukimwi. Dawa hakutaka kunywa.
Hili swala ambalo mnalieleza ambalo wengi wanabisha hadi kesho kwamba huu ni uongo, huu ni uongo. Bonta,